Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Sarah, Sarah wanaenda akamwambie, na tuko naye hapa, tutazungumza naye kidogo kwa sababu ana haraka zake. Inabidi tumtafute tu tupige naye story japo mawili matatu. Mimi naitwa Laina, hii Mbengo TV. Habari yako Sarah?
Salama, mzima.
Mzima? Mpendeza by the way.
Asante.
Mimi nimepata nafasi ya kukuona tu kwa watu wanasema Sarah, Sarah, Sarah kwenye mitandao sana. Kwanza tuanzie hapa. Ulimfahamu vipi Nasibu way back? Sio huyo ambaye tunamfahamu sasa hivi, yule wa zamani.
Nilimfahamu vizuri tu. Nilimfahamu vizuri.
Mlikutana wapi? Tunakumbuka kati ya watu ambao waliwahi kukutana kuna kina Zari walikutanaga kwenye ndege wakatongozana, mahusiano yakaanzia humo. Ila kwa upande wako wewe, story ya yenu mpaka mahusiano yakaja kuwa settled ilianzia wapi?
Tulikutana kwetu mtaani. Ya, tulikutana mtaani kwetu.
Inaitwa Tandale sasa.
Na kwetu mimi Manzese.
Okay.
Ya, tulikutana Manzese, alikuja kwenye birthday.
Alipokuja hapo ilikuwaje?
Kiukweli napenda kufanya interview lakini nimechoka. Nimekaa sana ndani. Nitafanya siku nyingine labda. Ningeomba
Labda tujibie swali hili.
hivyo.
Umezungumza kwamba Wema Sepetu ndiye aliyevunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz mkiwa pale Belcanas. Ulikuwa chooni akaja Peni na Wema Sepetu. Wema Sepetu akasema kwamba Wema Sepetu alikuwa anamwambia Peni kwamba leo nitakutambulisha mpenzi wangu ama mchumba wangu ambaye nimekuja naye hapa. Na wewe ukasema ni nani ambaye labda huyo ni mpenzi, ngoja niende nikamuone, ni mchumba, ngoja niende nikamuone. Ulivyomuona alikuwa ni Diamond Platnumz. Labda feeling
Labda nikurekebishe, Wema hakuvunja mahusiano yangu. Mimi nilikuwa tayari, ndio tulikuwa tunataka kutengeneza na Nasibu. Ndio kwa bahati mbaya akatokea Wema. Hakuvunja.
Kwa mlikuwa mmegombana mnataka ku fix it up ndo Wema akaingilia kati.
Ikatokea hivyo lakini hakuvunja mahusiano yangu.
Yaani kiufupi ni kwamba Wema Sepetu aliingilia penzi lako.
Siwezi kusema kaingilia kwa sababu na yeye alifuatwa akiwa hanijui mimi.
Labda reaction ilikuwaje baada ya kuona Wema Sepetu ameingia, kwa sababu ameingia kwenye penzi ambalo ulikuwa unaenjoy wewe?
Nadhani hujanielewa. Wakati Wema anaingia mimi na Nasibu tuna ugomvi. Yaani hatuko karibu, ndio tulikuwa tunatengeneza kurudiana.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Labda vitu gani ambavyo vilichangia Diamond Platnumz baada ya kutoka Ulaya akashindwa kutimiza zile ahadi ambazo alikuahidi kwamba nikitoka Ulaya nadhani mizigo yote, vitu vyote vitakuwa chini yako. Ilishindikana nini Diamond Platnumz?
Ndio hatukuongea tena alivyotoka Ulaya akawa yuko na Wema. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuzungumza tena. Na sikupata nafasi ya kumuuliza tena kilishindwa nini mpaka tukawa hatujarudiana tena.
Ile siku pale Diamond alikuona vipi ile pale uwanjani?
Nilikuwa nimekaa pale VIP.
Okay. Akaja akapita akakuona.
Ameniona akiwa juu.
Okay.
Na ile sio mara kwanza. Watu wengi wameshangaa kwa sababu nilipanda. Wengi wameshangaa nimepanda, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, hakuna siku nimeenda mimi kwenye show akaacha kunitaja akiniona. Yaani hakuna, zote. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nilipanda, zote na kuaga sipandi. Lakini zote ni kama nipo atanitaja na ataniita.
Wewe ilitokea ile kwenye ile show ukapanda na ukaacha kupanda kwenye show nyingine ambazo ziliwahi kupita huko?
Nimeona ni mara nyingi lazima akiniona aniite. Nikaona hii kwa nini nisikubali kwenda? Ikiwa nyingi ananiita na ananisalimia akiwa stejini, kwa nini nisikubali kwenda?
Au hisi labda ingezua tafaruku fulani hivi pengine labda kwa watu wake wa karibu ikiwepo kwenye mahusiano yake?
Huo ni upande wake, sitaki kujua. Na yeye mpaka ananiita na maana anajiamini kwamba hakuna tatizo linaloweza kutokea. Ngoja niende, nimechoka.
Swala la mwisho, swala la mwisho. Kuna kofia ambayo Diamond Platnumz ameivaa kwenye ngoma ya Nenda Kamwambie ile. Inasemekana kwamba ni ya kwako. Kwamba mna utaratibu, mlikuwa mna utaratibu huo wa kuvaliana mavazi, au wewe pia ulimpointia ile kofia akivaa atapendeza sana kwenye Nenda Kamwambie video?
Kama nilivyosema tulikuwa wapenzi, kwa hiyo kawaida mtu kuchukua kitu cha mpenzi wake. Kwa wakati anaenda kushuti ile kofia alikuwa ananionaga navaa, kwa akaniambia naomba ile kofia nikashutie, nikampa, sio shida, haikuwa shida.
Ni kweli kwamba maneno ya watu ndio yalivunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz?
Hapana. Jioni kwa hiyo kuliko hiyo.
Kupanda jukwani pale, nadhani wengi mliona.
Ile ile piga.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo leo atazungumza, nadhani mtazamaji utaenjoy kabisa kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza hapa.
Ile ile. Ya 100% siwezi kudanganya. Sawa. Kuliko hiyo juu juu nipigie tuchanganye. Sawa.
Sasa
Nipigie.
sijaelewa.
Ni nani ambaye labda huyo ni mpenzi, ngoja niende nikamuone, ni mchumba, ngoja niende nikamuone. Ulivyomuona alikuwa ni Diamond Platnumz. Labda feeling
Labda nikurekebishe, Wema hakuvunja mahusiano yangu. Mimi nilikuwa tayari, ndio tulikuwa tunataka kutengeneza na Nasibu. Ndio kwa bahati mbaya akatokea Wema. Hakuvunja.
Kwa mlikuwa mmegombana mnataka ku fix it up ndo Wema akaingilia kati.
Ikatokea hivyo, lakini hakuvunja mahusiano yangu.
Yaani kiufupi ni kwamba Wema Sepetu aliingilia penzi lako.
Siwezi kusema kaingilia kwa sababu na yeye alifuatwa akiwa hanijui mimi.
Labda reaction ilikuwaje baada ya kuona Wema Sepetu ameingia, kwa sababu ameingia kwenye penzi ambalo ulikuwa unaenjoy wewe?
Nadhani hujanielewa. Wakati Wema anaingia mimi na Nasibu tuna ugomvi. Yaani hatuko karibu, ndio tulikuwa tunatengeneza kurudiana. Hivyo.
Sawa. Labda vitu gani ambavyo vilichangia Diamond Platnumz baada ya kutoka Ulaya akashindwa kutimiza zile ahadi ambazo alikuahidi kwamba nikitoka Ulaya nadhani mizigo yote, vitu vyote vitakuwa chini yako. Ilishindikana nini Diamond Platnumz?
Ndio hatukuongea tena, alivyotoka Ulaya akawa yuko na Wema. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuzungumza tena. Na sikupata nafasi ya kumuuliza tena kilishindwa nini mpaka tukawa hatujarudiana tena.
Ile siku pale Diamond alikuona vipi ile pale uwanjani?
Nilikuwa nimekaa pale VIP.
Okay. Akaja akapita akakuona.
Ameniona akiwa juu.
Ah, okay.
Na ile sio mara kwanza. Watu wengi wameshangaa kwa sababu nilipanda. Wengi wameshangaa nimepanda, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, hakuna siku nimeenda mimi kwenye show akaacha kunitaja akiniona. Yaani hakuna, zote. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nilipanda zote na kuaga sipandi. Lakini zote ni kama nipo atanitaja na ataniita.
Wewe ilitokea ile kwenye ile show ukapanda na ukaacha kupanda kwenye show nyingine ambazo ziliwahi kupita huko?
Nimeona ni mara nyingi lazima akiniona aniite. Nikaona hii kwa nini nisikubali kwenda? Ikiwa nyingi ananiita na ananisalimia akiwa stejini, kwa nini nisikubali kwenda?
Au hisi labda ingezua tafaruku fulani hivi pengine labda kwa watu wake wa karibu ikiwepo kwenye mahusiano yake?
Huo ni upande wake, sitaki kujua. Na yeye mpaka ananiita na maana anajiamini kwamba hakuna tatizo linaloweza kutokea. Ngoja niende, nimechoka.
Swala la mwisho, swala la mwisho. Kuna kofia ambayo Diamond Platnumz ameivaa kwenye ngoma ya Nenda Kamwambie ile. Inasemekana kwamba ni ya kwako. Kwamba mna utaratibu, mlikuwa mna utaratibu huo wa kuvaliana mavazi au wewe pia ulimpointia ile kofia akivaa atapendeza sana kwenye Nenda Kamwambie video?
Kama nilivyosema tulikuwa wapenzi, kwa hiyo kawaida mtu kuchukua kitu cha mpenzi wake. Kwa wakati anaenda kushuti ile kofia alikuwa ananionaga navaa, kwa akaniambia naomba ile kofia nikashutie, nikampa, sio shida, haikuwa shida.
Ni kweli kwamba maneno ya watu ndio yalivunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz?
Hapana. Jioni kwa hiyo kuliko hii ya juu juu.
Alipanda jukwani pale, nadhani wengi mliona.
Ile ile piga.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo leo atazungumza, nadhani mtazamaji utaenjoy kabisa kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza hapa.
Ile ile ya 100% siwezi kudanganya. Sawa. Kuliko hii ya juu juu nipigie tutanini. Sawa.
Sasa
Nipigie. Sawa.
sielewi.